Majina anaitwa Emmanuel Robert Mwambinga, katibu wa chama cha mpira mkoa wa Songwe. Kama alivyotangulia kuongea msemaji wa timu, sisi kama chama tumejitahidi kufanya organization ya hii mechi na tunashukuru Mungu tumefanya maandalizi yote mpaka sasa. Naona mmeshaona tunaenda kwenye mpambano. Kufikia muda huu tumebakia tu na masaa machache tu, ambao kiasi cha kwamba kesho ikifikia muda wa jioni tunaenda kwenye huo mpambano. Kwa kipekee ni washukuru viongozi wa polisi kwa kuitikia huu wito kuja kucheza na timu yetu ambayo ipo ligi daraja la tatu, ambayo inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kanda ili kupanda daraja kuingia ligi daraja la pili. Kwa niwaombe wadau wa mkoa wa Songwe, hebu tufike tushuhudie huu mpambano, kwa sababu maandalizi yote kama chama na mdhamini wetu tumeshayandaa. Haikuwa kazi rahisi kuileta polisi hapa kuja kucheza. Kwa hiyo tumshukuru sana sana wadau wa Songwe na tuonyeshe ushirikiano kwa ndugu yetu HBM ambao ni Ibrahim Mwaitebele kwa kutuwezesha hili zoezi. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa kweli. Kwa hiyo niombe wadau tusimwangushe mkurugenzi wetu ili hata siku nyingine apate hamasa. Wingi wetu wa kuonekana kwenye huo mchezo itasaidia hata siku nyingine kuandaa mchezo kama huu. Kwa hiyo niwaombe wadau wa mpira wa Songwe, uwanja haupo mbali, upo jirani tu Zambia hapa, kiasi cha kwamba panafikika kiurahisi sana. Kwa niombe sana wadau tushirikiane katika hili, na lengo kubwa la haya mashindano tunataka tuangalie timu yetu, je, inaweza? Sasa ili tuisapoti timu yetu lazima tuangalie ina uwezo wa kucheza kiasi gani inapopambana na timu kubwa kama hizi. Kwa naomba tufike kwa wingi, na lengo kubwa tuendelee kuitangaza timu yetu pamoja na kumtangaza mkurugenzi wetu na kumpa hamasa ili aendelee kuwekeza kwenye mpira, kwa sababu ishu ya uwekezaji kwenye mpira wetu kwenye mkoa wa Songwe imekuwa changamoto. Sasa tukipata watu kama hawa, naamini mpira wetu utasonga mbele. Asante.